Hey, we. Ha? Wewe umetumwa? Yala. Yaani mtu unatoka ulipotoka unakuja kuingia unatumia choo usichokijua. Ila watu bwana wanajiamini sana. Nilikuwa na waza hapa sijala siku tatu, mimi nakula wapi? Siku hizi hata wizi wa miogo wenyewe kufukua miogo umekuwa kugumu. Mtu amekuja, Mungu amenishushia riziki. Nenda jisaidie, endelea kukinukisha humo ndani, lakini ukitoka chooni ni na wewe. Unakuja hapa kutoa tozo. Nasubiri hapa nje sitoki. Ehe, ongeza bidii. Mpaka sasa umeshajisaidia, umejisaidia kidogo, umpata huduma ya 5500. Ongeza. He. Wewe umekula nini humo? Jana ulikula nini? We, katika watu waliotumia hiki choo wewe umevunja rekodi. Unaachia vitu, upo vizuri. Endelea kukiamsha. Kinukishe mama, kinukishe.
Kaka.
Eh.
Samahani, naomba maji.
Maji eh?
Eh.
Toka nje tumalizane kwanza ndo nikupe maji. Njoo.
Kaka, naomba maji kidogo tu.
Hamna cha kidogo. Njoo nje kwanza tuongee. Wewe umekuja na choo hapa unataka maji. Nipoze 7,000. Mimi sijala hapa siku tatu. Nipoze 7,000 ndo nakuelewa. Vinginevyo tuelewani hapa.
Ah.
Eh.
Sasa basi silipi hata 100, na kama choo nimekitumia vizuri sana silipi hata shilingi 10, alafu niguse uone. Niguse alafu uone moto wangu.
We dada wewe.
Umependeza, unazidi kunawiri. Mambo mzima?
Poa vipi? Nipo poa, sio wewe?
Ah, sasa jamani, wengi unazidi kupendeza. Kwanza wewe nywele wako sasa na hiyo rangi yako, si Mwarabu si Mwarabu, mzungu sio mzungu.
Bwana, hebu sema shida yako.
Ah, kiukweli Angel, sijui umeshapata taarifa zangu. Mimi naitwa Kisiloti. Kijiji kizima hiki ukiulizia Kisiloti watu wanamjua vizuri yani. Kwanza ni kijana mpole, mkarimu, mwenye huruma na heshima na kila mtu. Tatu, kijana mchapakazi, mfano wa kuigwa. Wote hawa wananiangalia vijana, sijui kina Nandanda au kina Dumbwe, Mabuza, wote wananiangalia mimi.
Najua.
Unafahamu?
Unajua sasa nimefika kwako. Nikaambiwa sijui upoje, kuona kwa mtu akamzaa hivi mpaka sijui.
Kwa umekuambia yale mashamba nayo miliki na ulima limo.
Kila kitu.
Wow.
Waona fahamu yani A to Z.
Ah, kweli. Lakini Angel, kama unavyoelewa, mimi ni kijana sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, pia najitegemea. Nilikuwa nahitaji nipate mwenza wa maisha ambaye kwa kijiji hapo naona wasichana wote wachafu wachafu, mimi na wewe kama tunaendana hivi, unaona? Yaani nilikuwa naomba mimi na wewe tu.
Mimi?
Ya wewe. Nilikuwa naomba muda wa maisha yangu uliobaki.
Wewe bwana.
Eh?
Mimi?
Eh.
Ah, basi nitajua yule mdada, si mdada. Sio anaitwa nani yule?
Nani tena jamani?
Nikajua ndo huyo, kumbe ni.
Hamna bana. Yaani ni wewe.
Unajua nini?
Kiukweli unautesa moyo wangu.
Sasa nikwambie.
Ndio.
Unajua nakupenda, nakupenda sana, lakini ushachelewa. Kuna mtu nimpenda tena, nampenda sana yani.
Ah, bwana. Ndio unanifanyeje hivyo bana?
Hapana bwana.
Serious, mimi nakuahidi ukija kwangu uzuri wako hutachuja.
Baadaye. Kwa heri.
Ah bana, kukosa na kukosa. Eh? Ah! Unaniua unapotembea wewe mtoto.
Kaka, naomba unisamehe kaka.
Hapana bwana.
Lakini imetokea tu bahati mbaya kakaangu, naomba unisamehe.
Kiuno changu kinauma sana. Hivi kwa nini mnaendesha mabasikeli yenu bila hata kuangalia mbele?
Najua pole. Kaka, naomba unisamehe. Sijafanya makusudi kakaangu, ni bahati mbaya tu.
Mimi siwezi kukusamehe bwana.
Naomba unisamehe kakaangu, nisamehe bure kaka.
Nishakumbuka. Kumbe wewe ndio maana umeamua kunifanyia hivi makusudi, si ndivyo?
Mimi nimefanya makusudi?
Sasa kwa nini umeamua kufanya hivi?
Sijafanya hivyo. Hii ni bahati mbaya tu kaka.
Kuniona? Nishakumbuka. Kuna maana sasa vyombo hapa wewe. Leo tunakuja unanigonga kwenye kiuno changu. Nimekukosea nini mimi wewe?
Kaka, naomba unielewe. Sijafanya makusudi, haki ya Mungu kaka, sijafanya makusudi. Hii ni bahati mbaya tu. Sinajua barabara zetu vinjia kama hivi jamani, sija kuona, nisamehe bure. Nipo chini ya miguu yako. Naomba unisamehe.
Usiniambie nikusamehe bure mimi mtoto wenyewe sina hata mmoja hapa unagonga kwenye kiuno una maana gani?
Naomba unisamehe kaka.
Sikiliza. Mimi na wewe hapa mpaka kwa mjumbe na ninachokihitaji kitu kimoja tu.
Kaka, mbona unafika mbali hivi?
Hakuna.
Mambo mpaka kwa mjumbe jamani.
Hakuna. Hapana.
Nilizini wawili tu mpaka mambo yafike kwa mjumbe jamani.
Hakuna. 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 Yaani wewe ungekuwa unataka kumalizana na mimi vizuri wala sio usingenifanyia mambo kama yale. Twende kwa mjumbe na nataka 30,000 keshi. Yaani hapa tunaenda kwa mjumbe.
Sasa tumalizane basi, mimi na yasifike hata kwa mjumbe.
Nahitaji 30,000. 30,000.
Kaka. Basi sawa, twende kwa mjumbe. Sawa.
Ninyanyue taratibu basi. Ai.
Bwana Mabuza.
Naam mzee.
Vipi tena? Haraka hamja. Vipi bwana? Bwana Mabuza vipi?
Bwana mjumbe bwana. Huko sio kwema kabisa mjumbe.
Ndio.
Yaani huyu anatoka huko na basikeli lake amenikuta hapo bondeni kanigonga mimi kwenye kiuno.
Ehe. Bwana. Hataki vipi tena wewe? Ulikuwa unaendeshaje basi?
Baba, sijafanya makusudi, ilikuwa bahati mbaya tu. Baiskeli yangu haina breki.
Yaani hapa mjumbe anasema kwa bahati mbaya. Yaani hapa mimi mzee wangu hata sielewi yani. Siwezi kumuelewa mtu yeyote.
Umeumia wapi?
Nimeumia kwenye kiuno huku, maumivu hadi mgongoni kote juu huko, yani naumia kweli yani.
Ah, se.
Mimi nimeumia. Na kwa maumivu haya jinsi ninavyoyasikia hapa.
Ndio ndio.
Yaani mimi mjumbe hapa nahitajika kabisa nikapiga x-ray.
Ndio.
Na kwa x-ray ninavyojua ni 30,000, 30,000 nataka hapa leo 30,000 hapa.
Ndio. Sawa, lakini sasa bwana msikie kwenye gharama za kuku bwana, huyu mama atoe 30,000. Mimi naomba kama mjumbe kama unanisikia. Mama atakupa hela kidogo tu ya dawa, nendeni hapo duka liko karibu hapo. Kuna duka limefunguliwa juzi kati hapo. Hata kakuchukulia dawa kidogo upate leo, meza usikie maumivu ya leo utamkaje kesho.
Na wewe unamtetea. Kama inawezekana moja kati yenu nyinyi wawili akasimame pale ni mgonge na baskeli alafu uone maumivu ambayo ninayopata mimi.
Bwana Mabuza.
Jamani kaka.
Sasa huko unakokwenda siko Bwana Mabuza. Ajali imetokea kwako kama bahati mbaya. Sasa hapa tunachokifanya ni kujua umeumia kiasi gani upewe hata hela ya dawa kidogo. Huyu bwana, huyu mama ni mtu hapa kijijini. Na wewe ni mtu hapa kijijini. Hebu jaribu kupunguza gharama hizo kidogo. Mama unamsikia?
Nimemsikia baba.
Usimpeleke kwenye gharama kubwa. Mama, una kiasi gani kichoto kamchukulie dawa hapo, kuna duka la dawa.
Abe.
Huyu bwana apate kupunguza maumivu.
Baba, mimi nitampa 10,000 tu.
Sawa.
Sawa mzee.
Nenda naye baba.
Ila naomba kitu kimoja. Hiyo pesa nipe dawa, alafu lingine anifikishe nyumbani, na akishanifikisha awe anakuja kuniona.
Ndio. Ndio.
Mimi sio kanibwaga tu basi anaondoka moja kwa moja. Yaani 30,000 itarudi pale pale.
Ndio, ndio, ndio.
Awe anakuja kuniona.
Hilo mimi naweza nikapita huyu mama hana shaka na hilo. Najua atakuja kukuangalia na matibabu atakutibia. Sawa mama? Basi nendeni kwenye duka la dawa hapo kwanza mkanue hiyo dawa. Sawa mama? Usimbwage tena njiani.
Asante baba. Simbwagi baba.
Haya, na nikipata taarifa umemtupa njiani umemkimbia, mimi nitafuatilia.
Hamna baba.
Kesho nitakuja kukuona na mimi mwenyewe asubuhi.
Nashukuru.
Haya mjumbe wangu.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Mwendeshage baiskeli kumkangalia barabarani watu.
Jamani, ile kesi ya tatu hii. Hawa kina mama ile kama endeshaji. Msije mkanipa mwenye mlango wangu.
Kulikoni? Blaza. Nini kimetokea blaza? Nini shida? Unataka kushuka kwenye baskeli? Hapo wewe si ndo mseleleko wewe. Yaani nilijua kwamba kuna siku tutakutana. Yaani milima haikutani, wanadamu wanakutana.
Hebu kwanza tena mambo ya mseleleko.
Eh.
Sijui tu makozi ya mgonjwa. Ni bahati mbaya tu imetokea nimegonga baiskeli.
Umemgonga? Wa blaza. Shida nini? Pole. Sasa mi mlivyopakia kwanzia mnagongana kuwepo. Mmepakizana kwenye baskeli, mmekokotana mpaka hapa sikuwepo. Sasa ni muda wa kushushana. Baada ya kugongana sasa shushaneni. Niache mimi nioshe vyombo.
Naomba tusaidie.
Huyo blaza anipendi. Blaza anipendi. Mimi sina, ungekuwa unanipa chakula ningepata nguvu ya kuja kukusaidia hapa. Mimi sili chakula, natafuta chakula mwenyewe. Kila mtu anatafuta chakula na kila mtu anatafuta matatizo yake mwenyewe. Wewe umepata matatizo yako huko. Shushaneni mwache huko. Mtupe huko, mtupe huko. Unaangusha basikeli ikiharibika.
Mbona pia nipige baiskeli?
Hii basikeli itakusaidia hii kwenye safari. Huyu anakusaidia nini? Mtu mwenyewe atakuja hata chakula hapa nyumbani. Sasa kupiga miruzi.
Hili naomba.
Bakuli zangu jamani, mnaharibu bakuli. Sasa we. Njoo. Njoo. Ile langu vipi? Nipe hicho kiinua mgongo, nipe mafao yangu haraka sana.
Yaani baada ya kwanza uangalie swala la mgonjwa unataka kiinua cha nini? Wewe ulifanya kazi wapi?
Mgonjwa ananihusu nini? Nani kamgonga mgonjwa? Mimi nimemgonga mgonjwa?
Hivi kwa nini unakuwa hivi wewe?
Mimi nipoje blaza bwana?
Eh?
Wewe bwana, mimi namdai hela, aliingia kule chooni akafanya busara zake.
Sawa, hebu hata kama unamdai hela, uangalie hali yangu kwanza nilokuwa nayo.
Hela yangu vipi? Kwani mimi nikisahau ndio nafuta ushahidi kama siku ile uliseleleka mle chooni? Siku ile umefanya baraa kule chooni na kudai hela umekimbia. Nipe hicho kiinua mgongo changu haraka sana.
Kwa siku ile na leo ni vitu vili tofauti. Wakati unakuja hapa nilikuwa nimevaaje na leo nimevaaje? Tumebadilika.
Wewe ndo mtu yule yule. Na kwani umeenda kubadilisha huko chini? Kwa sababu ndio ulitumia vizuri kwenda kuchuchumaa kule ukaarisha, umeondoka hapa hujatoa hata shilingi 10 kwa nyumba za watu.
Kabisa. Hebu bwana, hayo mambo mengine yameshapita, tuangalie tunafanyaje hapa.
Kwa nini unakuwa na roho hiyo?
Alafu isitoshe pia amekugonga na wewe. Sasa sikia, tupe hela hizi. Hela ya mseleleko na hela ya mgongo. Umemgonga huyo hapa. Hela mbili tunakudai. Nipe changu alafu na nyinyi mtamalizana wenyewe. Sasa mimi huyu blaza. Sababu hujafa blaza. Umefika hapa nyumbani salama. Tunamshukuru Mungu.
Nani? Nipishe na mimi. Hebu nani nipe kwanza hiyo hela bwana. Hayo kama alivyosema nani.
Tunaomba la msingi.
Alafu wewe nenda.
Kwa hiyo kumbe hela matibabu unayo na unaweza ukampa mtu hela matibabu kama hivi, si ndio? Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Where? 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 Nipe hela yangu bana.
Hivi wewe baada ya kuangalia kwanza mgonjwa hapo, ujue jinsi cha kufanya hapo, unaanza unataka hela yangu, unataka hela yangu, unataka hela nini?
Hamna cha kuangalia tena mgonjwa. Wewe huyu hela yao umetoa wapi? Kwa hiyo kumbe hela ya mgonjwa
Nilikuwa na hela mgonjwa tu, lakini sio hela ya kwenda huko. Hiyo muda hapo ushapita, muone. Umekaa hapa tu kwa hiyo kusubiri hela za watu. Toka ukafanye kazi mjinga wewe.
Wewe na kofia yako kama ganda la chungwa utakuja tutakutana tu.
Hapa ilikuwa na embe.
Hatujamaliza hapa, hatujamaliza nakwambia. Laza.
Hivi kwa nini uko hivyo?
Sasa mimi kosa langu hapa lipo wapi? Yule namdai hela, unataka nisimdai hela mimi nitakula wapi?
Hata kama unamdai hela, unashindwa kuangalia kaka yako kwanza nilivyo, nakuja nimeumia. Unadai dai hela tu.
Hali yako pia naiangalia na nimeshaiona kwamba una hali mbaya.
Sawa basi, haina shida, naomba nisaidie niingize ndani hapa.
Mimi nikuchukua hapa nikuingize ndani. Mimi nimekugonga? Yaani akugonge mwingine mimi nikuinue nikuingize ndani. Mimi nahusikaje hapa kwenye huo mgongo wenu wenyewe wawili?
Naona uko hivyo lakini.
Sasa fanya hivi.
Haina.
Hela ya matibabu kama unataka hiyo uliyopewa na yule mdada. Na mimi nipoze kidogo hapo nipate changu.
Basi haina shida.
Utanipa mgao hapo.
Eh,
Haya.